Sisi. Nimewaambia hivi, Tundu Lissu ni wa kwetu sisi. Kesi ya Tundu Lissu ni ya Kitanzania. Ha? Mama Samia amefanya mambo mangapi mazuri kwenye taifa? Listen you guys. Samia amefanya mambo mangapi mema kwenye nchi? Mnajua Rais Samia ameipokea nchi kwenye maumivu ya kiasi gani? Do you really know? Tunamshukuru rais wetu Mama Samia. Thank you mama, thank you. Mami, thank you. Mami, we bless you. Tunakuombea rais wetu. Hata kama Kikristo hujui Mama Samia, tunakuombea. Na juzi mama ukasema wachungaji na waomba msiingilie siasa. Tumekusamehe mama. Tunakupenda mama yetu, tumekusamehe tu. Mama Samia, we love you. Yani wewe utukatae wachungaji tusiingilie siasa. Tunakupenda Mama Samia. We have nothing to lose. Na bado mwaka huu unagombea urais. Yani we have nothing to say. She is our mother. Ni mama yetu, ni rais wa nchi yetu, tuachieni sisi. Awe anafaa hafai, she is our mother. Hakuna anayefanya mema tu, lazima na mabaya yapo. Eric, thank you. Eric, thank you. Heavenly Man of Honor anasema swala la kutekwa. Swala la kutekwa mbona huliongelei, au vifo vinavyoendelea unavifurahia? Mimi sizungumzii swala la utekaji wa Tanzania. Mimi nazungumzia swala la Wakenya kutufanyia fujo. Huyu nani hapa tena anasema Adriano anasema acha kuimba ngonjera. Wacha niimbe ngonjera bro, it's my time. Wacha niimbe, yani wacha niimbe. Sina namna nyingine. This country is mine. Hii nchi ni ya kwangu. Mimi ni Mtanzania bro. I can't run my nation. I can't. I will never run my nation. Huh? I can't run my country. Tanzania, nyinyi mnaoongeongea maneno vya kijinga hapa na ni Watanzania, nendeni mkaangalia Wakenya wanavyotudhalilisha pale. Sawa? Angalieni Wakenya wanavyoongea ujinga kuhusu rais wetu. Angalieni Wakenya wanavyoongea ujinga kuhusu nchi yetu. Tuwaache wa nini wale? Mama Samia awe mzuri ni wetu, awe mbaya ni rais wetu, awe anafaa ni wetu, awe hafai ni wa kwetu. Mama Samia ni wa kwetu, mtuachie sisi. Sauti yako inapaswa pamoja na yote kukemea yanayoendelea katika taifa letu. Nimeweka siku ya kufanya hivyo, nitaita press. Mimi si mtu wa vyombo vya habari, nitaita vyombo vya habari kukemea yanayotokea. Lakini sasa hivi acha nizungumze na Wakenya wanaokurupuka kulivamia taifa letu kwa lugha ya wanaharakati. Wanaharakati Tanzania. Nchi yetu sisi ni nchi ya amani. Nchi yetu ni nchi ya amani. Tuwe nacho tuna amani, tusiwe nacho tuna amani, tuwe tumekosea tuna amani, tuwe hatujakosea tuna amani. Chadema wawe wanafanya sawa, Tanzania tuna amani. Tundu Lissu awe anafanya sio sawa, Tanzania tuna amani. Tundu Lissu awe anafanya sawa, Tanzania tuna amani. Ninyi wa Kenya, mambo ya Tanzania yanawahusu nini? Mimi siwezi kudharau nchi yangu bro. Siwezi kudharau taifa langu. Never. Never. Over my dead body. Never ever. Nani huyu? William. William umeomba, njoo William, njoo. Tetea kuhusu nini?
Unajua cha msingi ufanye nini?
Unanitetea kuhusu nini?
Cha msingi ufanye nini?
Ndio.
Tafuta maslahi mazuri kwenye nchi yako, usiwaseme watu ambao wale waache wafanye wanavyotaka wao. Wewe pambana kwenye nchi yako.
Hawawezi kufanya wewe William, hawawezi kufanya wanachotaka wao kwenye nchi yangu.
Eh.
Wafanye wanachotaka wao kwenye nchi yao, sio kwetu bro. Sisi nchi yetu haina machafuko, hatutaki vita Tanzania. Ndio maana kila anapotokea mtu anaanza kuleta machafuko, haiwezekani kwenye nchi yetu, haiwezekani.
Kwa mtu anayesemea haki ni adui kwenye nchi hii, si ndio?
Ndio, kama unatoka nchi unasema adui ya nini? Haki ya nini? Sisi watusemee wa Kenya. Wakenya watusemee sisi. William,
Kwani Wakenya wanaesemea Tanzania kwa lipi? Si kwenye swala la Tundu Lissu?
Kwani vinawahusu nini Wakenya?
Kwa hiyo unaona Tundu Lissu kukamatwa ipo sawa?
Tundu Lissu kukamatwa kiserikali ni sawa, si amekosea? Kwani uhaini sio kosa?
Amekosea nini?
Uhaini sio kosa.
Hebu nionyeshe, niambie uhaini gani aliyoufanya, ni uhaini gani?
Iulize serikali, iulize serikali iliyomkamata, sio mimi. Iulize serikali.
Sasa cha msingi libidi wewe uihoji serikali, uhaini wa Tundu Lissu uko wapi? Sio kwa sema wa Kenya. Wewe
Mimi sina haja ya kuihoji serikali kwa sababu serikali ina sheria. Mimi nahojiana na Wakenya wamekuja Tanzania kufanya nini?
Kwani wewe si Mtanzania halisi, Mtanzania halali?
Mimi si
Inabidi uihoji serikali.
Kwani sisi tumeshindwa kesi ya Tundu Lissu? Tumeshindwa sisi?
Mbona hauihoji serikali uhaini wa Tundu Lissu uko wapi? Ili ujue Tundu Lissu.
Siwezi kuionya serikali kwa sababu kesi haijaisha. Wewe subiri kesi ishe.
Sio kuionya, sio kuionya, kuihoji.
Ngoja kesi ishe. Unasikia? Subiri kesi ishe. Mimi na shida na Wakenya wanakuja Tanzania kufanya nini?
Haya, sawa bana. Ila hauna pointi ya msingi.
Barikiwe sana bro. Mimi sina pointi ya msingi kwa sababu gani? Wakenya ndio wana pointi ya msingi kuja kufanya fujo hapa.
Kwani wanafanya fujo? Amekuja kufanya fujo?
Wamekuja kufanya nini?
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Umeona wale viongozi wa Kenya wamekuja Tanzania wamekamatwa wamepigwa. Walikuwa na haki ya kupigwa? Kuna sheria inaruhusu mtu kupigwa?
Walikuwa na haki ya kupigwa kwa sababu wamekuja kufanya fujo.
Sheria gani inaruhusu mtu kupigwa?
Sheria gani inawaruhusu wao kuja kwenye kesi za Tanzania? Ni sheria gani?
Wewe, Tanzania, Kongo, Kenya, Uganda ni nchi za Afrika Mashariki, si ndio?
Ndio.
Sheria inaruhusu mwanasheria yoyote kwenda kuhudhuria kesi yoyote kwenye nchi hizi.
Sio kweli. Wewe hujui sheria za mipakani.
Nani kakwambia?
Sio kweli, sio kweli.
Haya, kaa hapo kubishana.
Sio kweli, sio kweli.
Kwa wakikamatwa wapigwe.
Kama wamekuja kufanya fujo ni majambazi, kama majambazi wengine watapigwa tu.
Walikamatwa wapi wanafanya fujo?
Walikuja kufanya nini bro? Mbona uelewi wewe?
Kwani Watanzania, kwani raia wengine, hamna raia wengine wanaingia Tanzania?
Hivi nikuulize swali moja. Hao raia wengine wanaokuja wanakamatwa. Kuna Wakenya wengine wanaingia Tanzania wanashikwa.
Ndio maana nikakuuliza kwa nini hao wengine wanaokuja mbona hawashiki wakapigwa? Kwa nini washikwe hao wapigwe? Eh?
Niulize wewe, kwa nini wameshikwa? Tanzania kuna Wakenya
Wale walikamatwa wanafanya fujo, si ndio?
Wewe nimekuuliza
Wanaandamana au wanafanya wanaiba.
Nimekuuliza Tanzania kuna Wakenya wangapi?
Wengi.
Wanakamatwa au wengi wanashikwa?
Wapo wengi. Hapana, hawashiki, walishikwa wale tu. Sasa sijui kwa nini walishikwa.
Okay, sasa kama wameshikwa wale tu, wewe unadhani kwa nini wale tu ndo wameshikwa?
Wewe hujui kwa nini wale wameshikwa?
Mchungaji,
Oya,
habari za leo mchungaji?
salama salama za kwako.
Salama, lakini
Ndio.
hebu tupunguze kidogo makali zetu, ni majirani zetu. Kuna ndugu zetu wameolewa Kenya, na sisi pia kuna baadhi yetu wameoa wa Kenya. Kwa hiyo pia tuna ushirikiano wa Afrika Mashariki, yaani East African Regional Economic Integration, na pia tuko kwenye uhusiano, tuko kwenye jumuiya moja.
Ndio. Ndio.
Na pili, Wakenya wafahamu kwamba wanapokuja Tanzania lazima wawe chini ya sheria za Tanzania.
Ndio.
Na demokrasia ile ya Kenya ambayo kidogo imepitiliza, maana yake Tanzania, wakija Tanzania lazima wawe chini ya sheria za Tanzania. Maana yake wasije wakawa Tanzania wanaendeleza utamaduni wa Kenya.
Ndio. Ndio.
Utaratibu wake.
Ndio.
Hata sisi tukienda Kenya lazima ufuate utaratibu wa nchi za Kenya.
Ndio.
Hatuwezi tukawa kiherehere.
Ndio.
Na sisi kwenye platform hii tusije tukawa tunazalisha migogoro baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya. Tulinde midomo zetu kwa sababu
Kabisa.
Masuala haya jumuiya za kimataifa inatutazama, Kenya inatutazama na Tanzania pia. Lakini sasa tusije tukawa tunazidi baadaye tukapandikiza chuki baina ya serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania. Sisi bado tunategemeana na ni ndugu.
Ndio.
Sasa mchungaji, ulitamka neno fulani, ulisema Wakenya ni mbwa koko. Mimi ningependa ungefuta hiyo kauli, kwa sababu hiyo kauli si kauli nzuri na kauli ambayo haina tija na si kauli ambayo, hiyo kauli sio kauli ya mtumishi wa Mungu, ni kauli ambayo kidogo inaleta chuki na hasira kwa Wakenya.
Ndio. Ndio. Wewe umesikia wao walivyotutukana sisi, umesikia?
Unajua mtu mjinga, yaani mjinga akikutukana wewe ukimtukana na wewe pia unakuwa sehemu ya wajinga.
Kwa hiyo kumbe unakubaliana mimi kwamba Wakenya ni wajinga, right?
Hapana, mtu mjinga, mtu ambaye, sikiliza mchungaji, mtu ambaye si mwerevu, mtu ambaye ni mjinga akikutukana wewe ukimtukana na wewe pia unakuwa sehemu ya mjinga.
Mbona unasema mjinga akikosea?
Mtu inatakiwa umwelimishe.
Ah, basi listen bro, katika hili la kulinda nchi yangu mimi, wacha niwe mjinga. Wacha niwe mjinga. To defend my country, wacha niwe mjinga. Lakini siwezi kuvumilia Wakenya wanatukana rais wetu. Rais Samia ni rais wetu bro. Sisi wa Tanzania tusiponyanyuka na kumlinda rais wetu, atalindwa na nani?
Moja ya kazi ya mtumishi wa Mungu, kwanza anatakiwa aombee. Kuna kitu inaitwa Godmana, maadili.
Usiniweke, sikiliza, sikiliza bro, sasa hivi nimeshika bunduki, unasikia? Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye sasa nimeshika bunduki nalinda nchi yangu. Usiniambie mbele ya adui yangu mimi ni mchungaji, nimeshika bunduki nalinda nchi yangu mzee. Usiweke uchungaji wangu kwenye kulinda taifa. I'm sorry for that. I'm sorry for that. Umenielewa?
Bali mchungaji.
Kwa hiyo mchungaji, wa Kenya ni maadui zako.
Ha?
Wakenya ni maadui zako.
Katika hili la kumtukana rais wangu, yes, Kenya ni adui zangu. Wataacha uadui na mimi wakiacha kumtukana mama. Wakiacha kumtukana rais wangu, I'm okay with them. Lakini wakiendeleza matusi wanayofanya, wakiendelea kutukana rais wangu, I am not their friend, please. I defend my nation.
Kwani lakini mi naona kama unaongea sana na Samia aliwakataa nyie watumishi kuingilia mambo ya siasa. Huoni kama pia unajidhalilisha mitandaoni na amewakataa hadharani?
No, no, no. No, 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 no. Nimesema hivi, ukija hapa saizi ukiniita mimi mchungaji unakosea. Mimi ni Richard hapa saizi, I defend my country. Usiseme Samia alikataa wachungaji. Usiingize hicho kitu. Mama Samia awe alikataa wachungaji, she is my president. Awe alikubali wachungaji,
Alikataa. Ngoja nikueleweshe kwa nini Samia, ngoja nikueleweshe kwa nini Samia alikataa watu wa viongozi wa dini wasiingilie kwa haya maswala.
wherever.
Alikataa kwa sababu yule mama anaweza kuwa anaijua Biblia inavyosema, anaijua Korani inavyosema. Inasema hivi, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Sasa alikataa akiwa anamaanisha.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe umeamua kuwa mtumishi na umeamua kulitangaza jina la Mwenyezi Mungu, hebu baki kwenye nafasi yako.
No, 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 no. Official, listen, listen. Usiseme nibakie kwenye nafasi yangu na nchi yangu inashambuliwa. Unasikia? Mimi ni mzalendo. Nimeweka uchungaji pembeni juu ya swala la nchi yangu. Usiingize uchungaji wangu kwenye swala la maslahi ya taifa.
Ndio
Achana na hiyo biashara.
Mchungaji, kwa maneno hayo makali unatakiwa utubu kesho.
maana kwenye hiyo nchi
Tena kwa sasa hivi kabisa, mchungaji, natakiwa upige magoti, kwa sababu leo kwa mfano safari zetu ikifika usiku huu, Mungu akitaka kutuchukua, maanake we tayari umeshaingia kwenye dhambi.
Siwezi kutubu bro. Listen guys. Kufanya nini?
Unaachaje uchungaji nyuma wakati
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Nimeingia kwenye dhambi kwa sababu gani?
sikiliza Biblia inasema ukipigwa shavu la kulia unageuza la kushoto. Kwa nini we unatengeneza chuki baina ya nchi na nchi nyingine?
Kwenye nchi yangu mimi. Kwenye nchi yangu mimi. Kwenye nchi yangu mimi. Kwenye nchi yangu mimi.
Wewe mchungaji, inatakiwa ukaliombee taifa, ulitakiwa kuliombea taifa.
kaka, sikiliza kaka, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kwa maisha we Kilwa, sijui Kilwa, sikiliza nikwambie, sikiliza nikueleze.
Niliombea taifa kwa sababu gani?
Kwa maisha sasa hivi mtu akikupiga kofi la kushoto sio kweli kwamba mgeuze la kulia. Sasa hivi maisha yamebadilika, kila kitu kimebadilika.
Thank you. Thank you.
Ni hivi ehe, kila kitu kimebadilika.
Dada unaongea vizuri.
Lakini mchungaji anatakiwa abaki kwenye nafasi yake kuitetea nchi yake kwa maombi, na hao wakarisari waitetee kwa njia ya kikarisari.
Siwezi kufanya hivyo, nchi yangu inashambuliwa dada. Sikiliza. Sikiliza. Yaani siwezi kuwa mchungaji kwenye nchi yangu inashambuliwa. I can't be that way. Sasa hivi nimesemaje? Nimesema sasa hivi nimeweka uchungaji pembeni, nimeshika bunduki natetea nchi yangu. Yaani hapa uchungaji uwekeni pembeni. Wewe, rais wangu anashambuliwa.
Official, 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 official.
Mama Samia anashambuliwa.
Sasa tunaweka uchungaji pembeni.
Mchungaji umechukua fomu ya ubunge wa wapi?
Naomba sasa nianze kutoa comment zangu. Mchungaji,
Mchungaji umechukua fomu ubunge wa wapi?
Mimi sigombee ubunge, mimi natakiwa kuweka viongozi serikalini. Nafasi yangu ni ya kuchagua viongozi wa serikali, sio mimi sio mimi kwa mbunge.
Tukupe kula zetu kwanza.
Ubunge ni cheo kidogo sana.
mchungaji, mchungaji,
Hebu mtupe nafasi na sisi tuongee, mtupe nafasi na sisi tuongee, mtupe nafasi Kilwai.
mchungaji, naomba kutoa comment yangu hapo.
Haya, toa comment yako haraka na nimpe na Ima nafasi.
Kilwai, naomba nafasi kidogo hapo.
Ima, naomba useme ndugu yangu, karibu.
Naam, naam, mi nataka niongee kitu kimoja hapo.
Karibu Ima.
Kwanza tukumbuke kuhusu swala la ulinzi wa nchi halihusiani na viongozi wa dini au sio kiongozi wa dini.
Safi. Thank you Ima.
Tukirudi kwenye Biblia, wakati wale watu wanapigana vita ya kulinda nchi yao, Mungu alikuwa anawatuma na walikuwa wanaenda kupeleleza ile nchi wataingiaje kwa ajili ya kwenda kuiangamiza ile nchi.
Aha, aha.
Kwa hiyo linapokuja swala la ulinzi wa nchi yako, huwezi ukaanza kusema eti kwa sababu ni mchungaji hatakiwi kuingilia masuala ya siasa. Hiyo sio siasa, hiyo ni nchi yako.
Thank you. Ima, asante sana. Yes Ima. Yes. Yes.
Sasa
Yes.
We Ima,
kama ni nchi yako na hauna nchi nyingine, naomba nisikilize, mimi nimewasikiliza, naomba mnisikilize kidogo, nisikilize kidogo tafadhali.
unavyoongea Ima unaonekana kama Wakenya wamewavamia kwa mabastola, kwa mabunduki, kwa marisasi, kwa kuja kuwapiga nyie. Leo unavyoongea una uhakika?
Nisikilize basi kidogo, utanielewa. Hatuwezi kuelewana kwa staili hiyo. Nisikilize kidogo. Kila nchi ina utaratibu wake. Kuna sheria za kimataifa, kuna sheria ambazo hazivuki mipaka. Mtu yeyote anapotoka kwenye nchi yake kwenda kwenye nchi ya watu, hiyo ni familia ya baba mwingine, lazima ufuate taratibu za pale ambako unaenda. Wao walikuja kwa ajili ya kesi, lakini walikuja kama wanaharakati. Kama unatoka kwenye nchi yako unakuja kama mwanaharakati kwenye nchi nyingine, hakuna mpumbavu atakaye acha kukuzuia asikurudishe kwenu,
Ima. Aha. Aha. Yes.
kwa sababu hiyo sio sheria ya kimataifa. Hiyo ni sheria zinazokulinda wewe nchini kwako. Kama ni mwanaharakati, unatakiwa uombe kibali kwenye jumuiya za kimataifa, ukianzia na kwenye ubalozi wako. Ubalozi utume taarifa kwenye balozi nyingine,
Sawa.
upewe kibali cha kuja kufanya huo wanaharakati na uchunguzwe, kwa sababu swala la ulinzi wa nchi ni very sensitive.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo kwa walichofanywa wao ilikuwa ni halali kabisa kurudishwa.
Yes.
Kama una kumbukumbu vizuri, hata viongozi wetu sisi wengi wa kiserikali mara nyingi wamezuiwa nchi za Ulaya. Jiulize kwa nini? Kwa sababu walichokuwa wanaenda kukipeleka ajenda zilikuwa zinafahamika, walikuwa wanaenda na ajenda za nini. Ukienda nchi za Ulaya kama hueleweki, hata ukiomba passport unaweza ukazuiwa airport na usishuke hata kwenye ndege, usitoke kwenye airport ukarudishwa na ndege ukarudi kwenu. Kwa hiyo kilichofanyika kilikuwa ni sahihi kabisa. Swala la Samia mzuri, Samia mbaya, huyo ni rais wetu, hatuna rais mwingine na hatuna nchi nyingine sasa hivi, ndio nchi yetu Tanzania hii.
Asante Ima. Asante Ima. Asante. Ah, ningepata watu 10 kama wewe Ima.
Mimi naomba niishie hapo.
Sasa
Lakini pia Watanzania tunaenda kwenye uchaguzi, mna haki ya kumchagua rais mnayemtaka. Kama humtaki Samia atashushwa, atawekwa mwingine. Amkitaki chama cha CCM kitashuka, kitaongoza chama kingine.
Sasa hivi wewe
Hiyo ndio demokrasia. Kwa sasa mwisho wa siku,
Hapa sasa tunaongelea mada ya hao wanaharakati, hatuongelee hiyo.
dada, sasa hivi sikiliza.
unasikia mchungaji,
Sasa hivi rais ni Samia. Sasa hivi rais ni Samia. Sasa hivi rais ni Samia.
unasikia mchungaji,
Hatupo kwenye uchaguzi. Ah. Ima hajamaliza, Ima hajamaliza.
unasikia mchungaji?
Ima malizia bwana.
Ima amemaliza.
Naomba nimalizie sasa hapo, naomba nimalizie hapo. Kwa hiyo official, sisi hapo hatujaingia kwenye masuala ya CCM wala masuala ya uchaguzi. Tunachoangalia ni hili swala la wanaharakati ndio limeibua haya yote.
Ah.
Huko kwenye swala la uchaguzi na kula kumpigia nani, hiyo ni siri yako. CCM wamefanya hivi, Chadema amefanya hivi, hiyo ni siri yako, chama ni chama chako. Lakini kwa nini huyu mtu atoke. Na ukizingatia wenzetu juzi hapa tu walikuwa na machafuko, watu wameingia hadi bungeni, wanachukua vifaa vya bunge wanaondoka navyo mtaani. Hayo unataka yaje kwetu? Leo sisi tuna amani hii ambayo tunaiona haina maana, lakini kuna mama zetu wanauza matunda barabarani wanapata faida, kuna bodaboda wanafanya kazi wanalisha watoto wao, unaenda shamba unarudi. Yakitokea kama ya Kenya, na wewe ni mwanamke kwa mfano, unaweza ukafanya shughuli zako kwa amani dada? Huwezi. Kwa hiyo tunachokiangalia yasije yakatokea kama yale, kwa sababu wao katiba yao imewapa uhuru wa kufanya chochote wanachojisikia, iwe ni kumwaga damu, iwe ni peaceful, wanafanya chochote lakini wapate wanachokitaka. Sisi hatujafika huko, tunailinda tunu yetu. Tukiona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, lazima tusimame tutetee nchi yetu, sio kuanza kuwatetea Wakenya.
Kwa hiyo Wakenya walikuja kuvunja amani Tanzania?
Leo mnasikia kila siku press za Wakenya wanavyotutukana. Walikuja kufanya nini sasa?
Wakenya walikuja kuvunja amani Tanzania?
Ah, ndo nakuuliza sasa official, nijibu tu hapa.
Sikiliza kaka, mi naona unachokiongea ukielewi.
Kwa mfano wale wanaharakati walikuja kufanya nini? Nakielewa vizuri sana, pengine wewe ndo uelewi.
Kwa Mkenya, kwa mwanaharakati, sikiliza nikwambie, wale walipoingia Tanzania
Unajua
Sheria na taratibu, hutakiwi kufanya masuala ya wanaharakati kwenye nchi ya watu.
kuja kufanya habari zao za uharakati huko Tanzania, sheria ya huku inawabana. Sikiliza kaka, na kuelewa sheria ya huku inawabana.
Emmanuel,
Kilichotakiwa kifanywe ni kubebwa kuondolewa kwao, sio kwa kupelekwa kwao kwa kupigwa,
Naam.
Emmanuel,
kwa kupelekwa kwao kwa kufanyiwa ukatili.
Sasa huo ushahidi kwamba walipigwa wewe unao?
Official, official, official. Wale wamepigwa kwa sababu ya ubishi wao. Walienda kutolewa kwa wema ili warudishwe kwenye nchi yao, wakaanza kuleta ubishi na kujifanya wanarekodi video, wanabisha. Sawa, wanaulizwa mmekuja Tanzania kufanya nini? Wanasema sisi ni wanaharakati. Sasa harakati kwenye nchi yetu haiwezekani. Hii ni taifa, tunalinda nchi sisi.
Emmanuel, Emmanuel, kitu ambacho nakizungumzia hapo, mimi sijasema kwamba serikali yetu imekosea.
Naam.
Serikali haijakosea hata kimoja, kwa sababu unapotoka katika nchi yako kwenda nchi nyingine, lazima ukafuate sheria za uko chini ya sheria ya nchi husika. Huwezi ndani ya nchi nyingine, maana yake utamaduni na sheria zote itakuwa ya nchi ambayo umeifikia.